Tupate kuzungumza mawili matatu hasa kuhusiana na mechi ya jana ya kirafiki na Yanga kwa ujumla. Na hapa niko live na MZEE wa KILINGE, tunataka tuzungumze mawili matatu kuhusu jana. The Young Africans alikuwa ni mgeni wa Singida Black Star katika mechi ile ya kirafiki, lakini nataka nizungumze mawili matatu. Tukiangalia Yanga ni mkongwe, pia Simba ni mkongwe, lakini hawana uwanja wao kama wao. Je, hii tatizo liko wapi na nini kinachoendelea? Niko na MZEE wa KILINGE leo live, tunataka tuyadadavue haya mambo haya ambayo yako mbele yetu, tupate kujua sababu nini ambayo linawakwamisha The Young Africans kutokuwa na uwanja wao. Mambo vipi MZEE wa KILINGE?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Bwana, tupo tunaelekea katika kumaliza mfungo wa Ramadhani, kwako ikoje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipopapata tumepapata na tunaendelea.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufike salama tumalize mwezi.
Salam.
Alhamdulillah, Mungu atujalie kwa wote tuliofungwa, kwa sababu Waislamu, Wakristo, unaona bwana, ni Kwaresima hii naingia pamoja.
Niko lazima ndio. Ndio.
Maana yake Mungu atufanyie nusura, atuepushie na mazambi yetu, atuondolee.
Ndio.
Mungu atujalie kwa kifupi.
Asante. Mungu atujalie kwa ufupi. Lakini tunataka kutuzungumza sasa, twende moja kwa moja, maana mimi huwa sipendagi kukopesha kopesha. The Young Africans jana alikuwa ni mwenyeji katika timu katika mechi ile ya kirafiki na Singida Black Star. Singida Black Star ni ya hivi karibuni, lakini imekuwa na mafanikio makubwa na kumiliki uwanja wake ambao jana walikuwa rasmi wanauachilia wanaofungua wazi, na The Young Africans alikuwa kama mgeni rasmi pale jana, mechi ambayo tulishuhudia, japokuwa hali ya hewa haikuwa vizuri, lakini tumeshuhudia kwamba The Young Africans alikuwa pale Singida katika Airtel Stadium Singida, kwa hiyo uwanja wa Singida Black Star. Hii ikoje kwako MZEE wa KILINGE?
Kwanza mi nasema kitu kimoja, niwapongeze Singida.
Ndio.
Unaona bana, kwa jambo ambalo lilifanya ni jambo kubwa, ni jambo la kuigwa kabisa, halihitaji hata stori nyingi, ni jambo la kuigwa kwa jinsi ambao watu waliopiga.
Ndio. Ndio.
Mi nasema jambo moja ambalo kitu ambacho kilichokuwepo. Sawa, kwanza mechi nimeiangalia, ni mechi ni nzuri. Unaona mechi nzuri, ila kwamba Mwenyezi Mungu kaleta neema ya mvua, kwa sababu huwezi kusema kwamba yani mvua uanze kuhukumu hapa sababu gani imenyesha mvua, kwa sababu ipi?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa kutaka wewe tu uangalie mchezo. Mungu kaleta neema yake.
Ndio.
Umeelewa? Uzinduzi umeenda vizuri na neema kabisa mvua. Lakini mvua, kitu ambacho ilinyesha mvua imekuja na upepo.
Ndio.
Sawa, na ndio maana mpira ukashindwa kuchezeka, kwa sababu unaweza ikawa mvua ipo inanyesha, sio nyingi sana, lakini upepo ukiwa mkali mpira uchezeki. Maana yake mtu unaweza ukampigia pasi hapa, upepo ukaja ukatoa ule mpira, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kagairishwa ule mpira, ila mechi ilikuwa mzuri kipindi cha kwanza tumeona, tukaenda mpaka kipindi cha pili, sawa, kama dakika 15 mechi ilikuwa kali sana kwa kikosi ambacho Yanga tulichokuwepo nacho.
Ndio.
Imejionyesha kabisa kwamba tuna kikosi kipana zaidi na wachezaji wakomavu wakubwa. Umeona nyuma pale Azizi Andambwile Kazima na Boka Isaka Isaka, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kude kaenda kumaliza pale Kibabage, unaona bana, kakaa kushoto, Kibwana kakaa kulia, mambo akaenda mukide mukide, mbele goli kakaa mwenyewe tumeona, unaona Likangalombo kapiga goli nzuri sana, kaonyesha umahiri, umakini, utimamu, vile ndio tunavyotaka sisi.
Ndio. Lakini wanasema ukijisifu na mbio basi jisifu na msifu na anaye kukimbiza. Jana pia una kikosi cha Black Star na chenyewe pia unakizungumziaje?
Black Star wa kwanza wana kikosi kizuri, wana kikosi kizuri. Black Star wana kikosi kizuri, ni wana timu nzuri, wana wachezaji wakubwa ambao wachezaji unakuta Simba wapo kama wachezaji wa Black Star, alafu wengine hawana.
Ndio.
Wachezaji wa Black Star wapo kabisa kuchezea Yanga wapo, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Wapo kuchezea Azam. Yaani kwa kifupi wamesajili usajili ambao mzuri sana. Unaona bana, ni ligi yetu inapanda na anapandisha vilabu, ndio inapandisha ligi, wanaleta ukomavu na umakini.
Ndio.
Pesa inatumika, vilabu vyote pesa inafanyaje? Inatumika. Sawa, wachezaji wazuri, mechi ilikuwa mzuri kwa kifupi.
Ndio.
Mechi ilikuwa mzuri na wachezaji wanao wazuri kabisa, wenye quality kabisa, ambao wenye hadhi ya kuchezea ligi kuu NBC na wenye hadhi ya kuchezea hata Yanga wapo kuchezea kabisa pale, wapo kabisa kuchezea Yanga, wachezaji pale wapo. Wapo kuchezea klabu ya Simba, wapo kuchezea klabu ya Azam. Yaani wachezaji wamewachukua, unaona, ambao ukienda kwenye vilabu hata hivi hivi vikubwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Inawezekana wachezaji waliokuwa nao pale hawana. Kwa mfano ukienda Hata Simba pale, umeelewa? Kwa mfano Mukwala, so Mukwala huyu nani huyu? Sore kidogo huyu Sejala unamuita nani? Mzambia yule. Sawa.
Nani?
Huyu Mzambia huyu Mutale, Joshua Mutale. Umeelewa vizuri? Singida atapata namba ya nani? Mutale Singida atapata namba ya nani? Yaani twende tuongee, yani Singida pale atapata namba ya nani Mutale?
Hamza Kilinge Mtale.
Sawa. Hiyo ni ukweli, tuzungumzie soka wakati mwingine, tusizungumzie mapenzi.
Hao kwa sababu ni wadogo zenu wale.
Umeelewa? Hapana. Kwani mimi si nimesema kuna wachezaji pale ambao wa kucheza Yanga wapo Singida. Umeelewa? Wapo wachezaji pale kucheza Yanga kuja kabisa wakacheza wapo tu. Sawa. Kwani si wapo wachezaji ambao sisi tuliochukua Singida? Sawa.
Ndio.
Wapo pale wachezaji Duka Boy, kwani sisi tumechukua wapi? Sisi Singida.
Ndio.
Achezi pale Yanga.
Anacheza.
Sana cheza.
Ndio.
Kaja yule kocha Ramovic kacheza.
Ndio.
Sawa eh? Yule kocha aliondoka Gamondi kacheza. Kocha huyu aliyokuwepo anamtumia tena kocha huyu ndo anamtumia kabisa mechi nyingi. Sawa?
Ndio.
Maana yake katoka wapi? Singida. Sio kwamba mchezaji mpaka ukamchukue huko pande ndege, yani Singida wanatuonyesha na wao wana jicho la usajili. Sawa eh?
Ndio.
Wanatuonyesha wana jicho la usajili, wanaleta wachezaji kwenye klabu yao, yani bado wanafundisha mpira nayo wa Tanzania vile vile. Sijui unaelewa vizuri eh.
Okay. Ndio, hapo hapo tuingie moja kwa moja hasa kwenye swala hili la uwanja na Yanga Africans. Kwani tumekuwa tukipata taarifa nyingi za kuhusu uwanja ikijengeka Jangwani, lakini mpaka sasa hivi hatuoni nini dalili la kinachoendelea pale Jangwani. Hili hasa likoje?
Mimi nataka kusema jambo moja. Nataka kusema jambo moja ambalo lililokuwepo. Kwanza Singida hii niipongeze. Sawa, niipongeze Singida kwa kupata uwanja. Singida niwapongeze kwa kutengeneza uwanja mzuri, hata kama majukwaa huna, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini majukwaa yatakuja.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kitu kikubwa muhimu cha kuchezea pale pichi ni pichi nzuri kwanza, ukiangalia ni uwanja mkubwa, sio mdogo. Yaani ule uwanja mkubwa sio mdogo. Na imani hata KMC mdogo ule mkubwa katika ile pichi nilivyoiangalia.
Ndio.
Sawa, hata kama sijaangalia vipimo vyake, lakini kwa muonekano tu unaangalia muonekano wa wale wachezaji uwanjani jinsi wanavyokuwa, unajua uwanja huu mkubwa ni uwanja wa kisasa, ni uwanja ambayo nyasi bandia, lakini ni nyasi ambazo zenye quality.
Ndio.
Sawa, hata mechi ya kimataifa pale inaweza ikafanyaje?
Kachezeka.
Ikachezeka. Na mama jinsi anavyoenda chani inaweza ikatupa mafanikio makubwa hata timu zingine kwenda wapi? Kwenda Singida. Na anavyoenda Afcon anaweza akatupa jambo ambalo la msingi, umeelewa vizuri? Yaani Singida ametupa jambo la msingi sana ambao hata mama anavyoandaa Afcon. Umeelewa vizuri? Yaani kuna favor hata kiwanja cha Singida inaweza ikapata favor kutumika Afcon. Sasa na kujibu swali lako kwa maelezo yako ndugu mwandishi. Sawa. Yanga umesema wa uwanja, Singida wana uwanja. Ni timu ndogo zinaonyesha uwanja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Bado sisi bado ukiangalia Yanga na Simba bado. Mimi nataka kusema jambo moja, umeelewa? Kwa uongozi wangu ambao uliokuwepo, usiwe wa maneno.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Unajua usiwe wa maneno na usiwe wa michoro. Unajua ifike wakati lazima tuongee ukweli hata kama ni mchungu. Unajua kuna watu wengi hawawezi kupenda kuongea ukweli. Sawa eh? Watu wengi wamekuja pale Yanga Afrika wameahidi sana, wameahidi viwanja, kila mtu akija anaahidi nini? Kiwanja. Umeelewa? Lakini Yanga na Simba hatushindwi kujenga viwanja. Umeelewa?
Ndio.
Hatushindwi kujenga viwanja. Ni uongo mmoja wapo. Lazima tuseme ukweli. Ifike sehemu viongozi wetu wawe wanasubutu. Umeelewa? Tumewaamini wanachama, unaona bwana, kuwachagua na kuweka madarakani. Na sasa nikiongelea mimi Yanga Afrika. Sawa eh? Ni michoro ipo, tumeona watu wameenda kupima, wameenda kufanya survey Jangwani pale na huku Kigamboni tuna eneo kubwa tu, sawa eh? Tuna eneo kubwa lipo, unaona, na kufanya survey, sijui unanielewa vizuri. Ni kitu ambacho mimi naweza nikasema jambo moja. Ni kitu ambacho naweza nikasema viongozi wangu wafanye kitu ambacho ninachokisema, ambacho wafanye kitu ambao wanachama wao wafike sehemu wanachama wao, yani watufariji au tufanye kile, wafanye kile ambacho tulichokuwa tunalilia miaka yote.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Maeneo tunayo, tatizo nini? Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Maeneo tunayo, tatizo kitu gani?
Mpaka inaenda miaka mingi. Kwa mfano kama utawala wa Engineer Hersi ndio tayari unaenda wapi? Ukingoni. Na yeye katuahidi kwamba kabla hajatoka madarakani atahakikisha uwanja umekamilika.
Umekamilika.
Umeelewa? Inabidi maneno yake aendane na muda. Sijui unaelewa vizuri. Maneno yake aendane na muda. Pale uwanja tunataka kujenga pale Jangwani. Na yeye anasubiri, kwa habari zilizosikia, anasubiri serikali, michoro ya serikali ndio jenge uwanja. Sasa sijaelewa, anasubiri serikali wajenge moja kwa moja kwanza ndio uwanja wetu sisi ujengwe, au michoro anayosubiri? Kwa sababu nikiangalia ramani serikali tayari wameshatoa ramani hapa pale inapotaka kuwa ramani ya Jangwani katika michoro yao, ule mji wa Jangwani unavyotaka kuwa, ramani yake wameonyesha ya pale na michoro tayari. Sasa sielewi, naona ukimya mwingi, haizungumziwi jambo lolote kuhusu uwanja pale Jangwani. Umeelewa vizuri? Watu wanaweza kusema ni gharama kujenga, lakini angalia Singida.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Angalia Singida wamechukua kampuni unaitwa Airtel Stadium.
Stadium
Umeelewa vizuri eh? Maana yake ni kampuni ya mitandao tulienda kufanyaje?
kujenga pale.
Kujenga pale. Kilabu ndogo kama ile wamekubali wawekezaji kwenda kujenga pale. Sawa. Yanga na Simba wanashindwa nini kuchukua kampuni?
Ndio.
Sawa. Kuna mabenki Yanga na Simba ambao wameingia mikataba, CRDB, NBC, unaelewa vizuri eh? Kwa maana hiyo yani umeingia mikataba mabenki karibu matatu, mabenki kama matatu hivi. Sio vizuri? Ina maana ukienda wale ukaambia sisi tujengeni uwanja kwa mkataba huu ambao miaka kadhaa utaitwa jina lenu, itakuwa sisi tunachukua asilimia kadhaa na nyinyi asilimia kadhaa, maana yake watakataa. Hawakatai. Ifike sehemu viongozi wetu, unaona bana, wasitupake maneno mengi kaa tunalishwa afu siku ikawa zinaisha, tunaambiwa tumekwamisha hapa, tumekwamisha hapa. Ina maana hii hali hata mimi inaniumiza.
Sasa serikali na uwanja vinahusiana nini? Mipango na michoro ya uwanja kutoka serikalini wameshamaliza. Nini kinachosubiriwa kuanzishwa kwa utengenezaji wa uwanja pale Jangwani?
Ndio kama nilivyosema, kwa sababu kwa ripoti tuliokuwa nayo kwamba wanasubiri serikali michoro wawape, waonyeshe michoro, yani wanapotaka kuishia wao na katika eneo lao, unaona bana, yani waonyeshe michoro, sawa eh? Maana yake ndo hiyo habari niliyosikia mimi au ninachokijua mimi kwamba Yanga tayari michoro ya pale ya Yanga wenyewe wanayo ya uwanja wao wa Jangwani, ramani ya Jangwani wa uwanja, kila kitu sawa eh?
Ndio.
Ile kwamba serikali wanataka kujenga ile eneo, sijui naelewa vizuri.
Kujenga nini
Wanataka kuweka mji wa kisasa pale Jangwani, eneo lile.
pale Jangwani? Kwa hiyo Yanga inasubiria kwamba mijengo ya kisasa au kujengwa kwa kisasa pale Jangwani na wenyewe wajenge. Wanasubiria hivyo serikali Yanga inasubiria kwamba serikali ijenge kwanza mji wa kisasa au Yanga ijenge uwanja wake ili mji wa kisasa ufuate baadaye.
Mimi yani kwa kitu nilichokisikia kabisa yani cha ndani kwamba wanasubiri waonyeshe michoro.
Je, michoro wanayo hawana?
Michoro yani serikali waangalie, umeelewa vizuri? Yani waonyeshe inavyotaka kujengwa.
Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi bado.
Unisikilize vizuri, usichanganye, unisikilize vizuri ndugu mwandishi.
Ndio, nakupata.
Yani wanasubiri waonyeshe michoro katika eneo na eneo la kwao wao Yanga Afrika.
Ndio.
Mwisho wa ambao mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinachosumbua ambao yani inaonekana kwamba Yanga mpaka sasa hivi kipi ambacho kinasumbua ambao mpaka sasa hivi hakuna dalili yoyote au kutuambia chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi, sijui.